Nasikitika sana kwa kweli, mradi huu toka umeanza unasuasua sana, maendeleo yake sio mazuri. Siku zilizokamilika mpaka sasa hivi ni siku 298 ya muda kati ya siku 730 sana asilimia 40.8, lakini kazi kwa ujumla wake ni asilimia 2 tu. Kwa kweli kazi inatusikitisha sana. Tulikuwa na ufuatiliaji wa karibu sana kuhusu mradi huu. Tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka jana tulikuwa na kikao na High Management meeting na mtendaji mkuu kule Dar es Salaam, akawa ametoa maagizo yote kwamba mkandarasi afanye vizuri, alete mitambo yote site na alete wataalamu wanaohusika kulingana na mkataba, lakini mpaka sasa hivi hajaleta. Lakini cha kusikitisha ni kwamba mpaka Mheshimiwa Waziri anatoa maagizo hayo hakuna mmoja aliyotekelezwa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri aliagiza kwamba baada ya wiki 2 asipofanya hivyo waje wataalamu kutoka Wizara ya Ujenzi, institution ambazo aliteua, mojawapo ni CRB, ERB na Road Fund na TANROADS wenyewe. Na kweli baada ya wiki 2 wataalamu walikuja tarehe 17 mwaka jana, lakini hawakukuta chochote katika maelekezo ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri. Lakini haikuishia hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe 22 mwezi wa 11 ilikuja audit ya TANROADS, internal audit kwa ajili ya kukagua mradi huu. Baada ya ukaguzi kuonekana kwa mkandarasi tulishamlipa hela advance bilioni 3.7, lakini kaonekana ile hela tuliyompatia hajaitumia ipasavyo katika mradi huu. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kimsingi ni kwamba mradi huu unasuasua sana. Ninaomba kwa juhudi zako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unisaidie au tusaidie kama TANROADS jinsi ya kuamua mradi huu ili uweze kuendelea na usike kasi yake. Lakini pia mradi huu kama unavyofahamu mradi unapotengenezwa, unapotekelezwa kuna baadhi ya waathirika wa mradi. Mradi huu kuna waathirika especially barabara kuanzia Kajojumere kwenda Kiwira Port. Pale kuna wananchi wameathirika na mradi wanadai shilingi bilioni 1.7, lakini pia makaburi shilingi milioni 26. Hayo tumeo serikalini nasubiria majibu muda wote, hela zikipatikana tutawalipa.
Lakini jambo lingine, naomba sana watu wa immigration, chukueni passport za hawa watu, marufuku kuondoka mpaka kila kitu cha kwetu kiende vizuri, maana wana uwezo hawa wa kukimbia hata kesho.
Sawa mkuu.
Hatuwezi tukawa na mkandarasi. Tumempa mkandarasi, ndo mkandarasi wa kwanza kutoka Uturuki amekuja hapa. Si tukasema amekuja Mturuki atajenga barabara vizuri, kumbe amekuja Mturuki ametuvuruga vichwa mpaka tumechanganyikiwa. Sasa naomba passport zao zote zichukuliwe, ziwe chini ya uangalizi wa immigration. Sizichukui mimi kama mkuu wa mkoa, sina mamlaka ya kukaa na passport za watu. Mwenye mamlaka ya kukaa na passport za watu ni immigration, ambayo ni mkoa na wilaya. Wakati huo huo, hatua zingine zikichukuliwa za kumuondoa huyu mkandarasi. Hatuwezi tukaendelea kuvumilia kuwa na kuna wakandarasi wengi nchi hii wanajenga barabara. Tena ukiwaambia barabara hii wanajenga hata bila hata hela, wanakuja kudai hela baadaye. Tumeona pale mjini pale kuna mkandarasi yule amelipa advance payment, ameenda kuchukua vifaa vyake Nairobi wapi, amevileta pale mjini. Sasa huyu ndo anachukua hela zetu sisi bilioni 3.215 kwenda kununua vifaa baada ya kuingiza barabarani vifaa. Hatuwezi tukavumilia. Nataka huyu mkandarasi aondolewe, tuweke mwingine. Tafuteni yoyote, hata kama mkimtoa wapi huko, leteni mkandarasi mwingine tujenge barabara. Wanakera, hawatuelewi, hawatuoni kama sisi tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Pia taarifa nilizonazo hapa, huyu mkandarasi baadhi ya vifaa anavitorosha, anataka kuvitorosha, kuvirudisha huko Dar es Salaam na maeneo mengine. Hizi taarifa mimi nazo. Mara ya mwisho TANROADS imezuia kutorosha fau hapo. Uongo kweli?
Uongo, ni kweli kabisa.
Sasa hapa alitaka atoroshe gari kama zile pale fau zile azitoe, na bado kuna gari nyingine alitaka azitoe.
Kweli.
Sasa huyu ni mtu ambaye kwanza amechukua hela yetu zaidi ya bilioni 3.7. Lakini ndugu zangu, angalieni hilo jengo hapo lina miaka mingapi au miezi mingapi mkandarasi hajakamilisha wanaita eneo ambalo sisi tuliteua eneo hili angalau haya majengo yatusaidie baadaye kwa mawazo tulionayo, iwe pengine halmashauri au iwe pengine iwe hata shule au kituo cha afya. Lakini mpaka kufika tarehe ya leo majengo haya kama tulivyofika mara ya mwisho na Mheshimiwa Waziri, baadaye nilikuja mimi na baadaye tukaja na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, hali ndo iko hivi. Kwa hiyo haijabadilika sana sana, ameongeza pale, ameweka ile nini ile saruji pale juu. Kwa hiyo na pengine wakasikia kwamba anakuja ndo ameweka pale.
Mmeona ile ameweka sasa hivi hivi ni ya siku nyingi ile. Ile ni ya siku nyingi kumbe. Umeona sasa mambo yenyewe. Yaani maana sio leo, mimi nikajua leo kuna fundi hapa. Kwa hiyo hakuna fundi wa aina yoyote. Lakini jambo lingine madai anadaiwa na watu wengi hapa. Amefukuza watu kazi. Wote amewaondoa, amebakiza watu labda ni mmoja. Mmoja au wawili. Lakini amewaondoa hajawalipa. Wanamdai. Kesi zote hizi zinakuja kwa mkuu wa wilaya na baadaye kwa mkuu wa mkoa na ofisi za TANROADS. Lakini huyu jamaa mbali ya hivyo, maana yake ni kwamba sisi kwa maana ya Wizara ya Ujenzi ambayo yuko ndugu yangu Innocent Bashungwa, lakini chief wa TANROADS ndugu yetu Besta, lakini injinia wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, halmashauri kwa ujumla, tukikaa kimya kwenye hili tutakuwa tumtendei haki Mheshimiwa Rais. Na ndio maana mimi nikasema nipite hapa niwaambie, najua vifaa vinavyoibiwa hapa. Maanake sio wanaiba, ni wao wenyewe wanavisafirisha vinatoka. Sasa tumezuia hapa. Sasa mimi maelekezo yangu ni kama ifuatavyo. Kwanza, TANROADS mkoa, muandikieni barua chief pamoja na Wizara ya Ujenzi kwa ujumla. Mimi nitamwandikia Mheshimiwa Waziri kuomba huyu mkandarasi abadilishwe haraka iwezekanavyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, injinia wetu ambaye wa mkoa umwandikie barua pia chief wa TANROADS kwamba kumpa taarifa kwamba mkoa nao hauriziki na mradi huu. Kwa hiyo aombe ushauri wa kitaalamu kutoka kwa chief wa TANROADS ambaye ni msikivu sana, ndugu yetu Best. Yuko vizuri. Kwa hatuwezi kukubali injinia wetu wa mkoa lakini chifu wa TANROADS wa mkoa na, kwa maana injinia wa mkoa na chifu wa TANROADS yule injinia Besta pamoja na waziri wetu Innocent Lugha Bashungwa waone hili jambo ni mzigo kwao.